Lakini Baba Levo, wewe si unatoka Wasafi?
Mimi Wasafi.
Mkurugenzi namba yake si unayo?
Apokeagi simu zake huyo.
Alikiba amechangia.
Nimemuinua mimi mfalme.
Tunataka Diamond michango yake, mpigie sasa hivi.
Baba Levo achaga sifa.
Nimeshapewa maelekezo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mwijaku,
Naam.
Mpigie Harmonize.
wewe si wa Harmonize wewe.
Ndio niko nampigia hapa.
Ulikuwa unampigia.
Yes.
Tunataka michango yao hapa.
Nao vijana wauni wanasikia, watapokea simu hao.
Harmonize si alikuwa anakagua gorofa lako juzi.
Niko naye hapa.
Mheshimiwa Waziri, lile sio gorofa, ni ngazi za kuwekea matenki.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ananionea wivu, mimi ndio influencer wa kwanza kujenga gorofa la bilioni 1.3. Mimi na familia yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu tutachangia shilingi 100,000. Alice the Cute. Ni uwezo wangu, nimetoka kwenye ujenzi, mnivumilie.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
Joti, endelea.
Nione mwanao kwa maana mimi unioni.
Ndio.
Nimepokea maelekezo kutoka kwa Diamond Platnumz Lukuga.
Ndio.
Yuko nje ya nchi kwa ajili ya performance. Lakini sisi tuna sherehe maalum pia kwa ajili ya kuchangia kama Wasafi. Kwa hiyo tukipata nafasi utaiona live kupitia Wasafi FM, Wasafi TV na Wasafi Media.
Ndio.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, Lukuga ataunguruma.
Haya, sawa. Hamna shida. Nakuaminia.
Mpigie sasa Harmonize.
Niko nampigia Harmonize hapa.
Hapokeagi.
Anapokeaga ya kwako ndio apokelewi. Mimi hadi sasa hivi naongoza 3 bila, mfalme milioni 20 Kings Music.
Alikiba ni wetu wote.
Sio wa kwako, hujawahi kuwa kwake.
King Kiba ni wa mfalme wa kwetu wote. Sasa wewe mpigie Harmonize aseme hela.
Ndio nampigia hapa. Usiniangushe, bismillahirrahmanirrahim.
Wakati huo mimi namtafuta Mario.
Haya, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mwakilishi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Wizara ya Mambo ya Ndani.
Wizara ya Mambo ya Ndani.
Meza yao iko wapi jamani?
Mambo ya Nje.
Baba Levo wako karibu hapo, Baba Levo mcheki huyo. Kulia kwako hapo.
Wizara ya Mambo ya Nje.
Karibu.
JKT na Ulinzi.
JKT.
Kilimo. Maendeleo ya Jamii.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, tutatoa milioni 5.
Makofi kabisa kwake.
Makofi mengi sana.
Bado tunapokea mikono. Nimeona kuna kamanda.
Hii hapo, ule pale mkono, ule pale.
Makamanda wa Brass Band, mnataka kutoa chochote? Acha, acheni, acheni. Acheni.
Haya, tumalize, tuna zoezi jingine la kunadi jezi.
Niko huku Baba Levo usije, niko huku. Karibu, karibu sana.
Maliza, maliza, tunakunadi jezi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeelekezwa na Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kwamba wizara itatoa milioni 8.
Ndio. Sawa.
Makofi kabisa kwake.
Kutoka Mererani.
Asante sana.
Nimekuja kugundua tuko live, wanagoma kupokea simu.
Katibu Mkuu tumekamilisha.
Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa naleta mzigo unaofuata. Kuna ahadi sasa ya wizara yenye tukio.
Ahadi ya
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye ndiyo mwenyeji wa tukio hili la leo, naye kuna ahadi. Nimeongea na mtunza fedha hapa wa wizara, amewasiliana na taasisi zote. Ahadi ya wizara na taasisi zake ni shilingi za Kitanzania milioni 100.
Thank you. Thank you.